Yes, of course, mimi naitwa Ali. Leo niko na Priska Kishamba, ni moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya poa sana katika game letu la Bongo Bongo. Ni moja kati ya wachambuzi ambao wameruka viunzi vingi sana na tunajifunza vingi kutoka kwake, japo ni mwanamke lakini yuko ngangari. Nakuaje dadake?
Salama tu, mambo safi safi.
Shwari? Nimefurahi kuonana na wewe.
Nashukuru sana, pongezi kwa kazi.
Asante sana bwana, leo ni siku adhimu sana katika soka letu, ni kama tunazidi kupaa juu sana. GSM Company Limited leo imeingia udhamini wa kuidhamini ligi kuu NBC Premier League. Kwako unaona ni ishara ya aina gani?
Ni ishara njema sana na ni ishara ambayo inatuonyesha kwamba tunakwenda ni kuzuri zaidi. Maana yake unapokuwa na mdhamini mkuu wa ligi, lakini pia unapobahatika kumpata mdhamini mwenza, inakuonyesha kwamba ligi yako inakuwa. Na hii kama ambavyo umesikia kwamba pesa hizi zinakwenda kwa vilabu, maana yake vilabu vinakwenda kugawana. Kwa hiyo utachukua pesa za mdhamini mkuu, utachukua pesa za TV rights, utachukua pesa za mdhamini mwenza. Unaweza ukaona namna ambavyo vilabu vyetu vinakwenda kuondokana na si tu masikini, lakini vinakwenda kupunguza adhabu ambayo zimekuwa zinakutana nazo, ukosefu wa mafuta, ukosefu wa posho kwa wachezaji, ukosefu wa mishahara wakati mwingine, na hata signing fee pia kwa ujumla wake. Kwa ukiniuliza mimi, hii ni ishara njema.
Sawa, 2 billion point 1 ni fedha halali za ama zinatosha kwa GSM kuweka ndani ya miaka miwili?
Tukisema ni fedha halali, ni halali kwa sababu zimetoka kwenye kampuni ambayo inafahamika ya Kitanzania. Hazitoshi, lakini wanasema ni bora uwe nacho kidogo kuliko kukikosa kabisa. Nafikiri kwa sababu huu ni mkataba wa mwanzo kama ambavyo wamesema ni mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya hapo kunaweza kukaa kuna mazungumzo ambayo baadaye tunaweza tukashuhudia ongezeko la fedha kwenye udhamini huu. Inatosha kwa sababu ndio ya kuanzia. Hata sisi tuna experience kwa watu ambao tunajaribu kufanya nao kazi. Mtu anakupa kazi kwa miezi miwili, nataka niangalie performance yako. Je, nitapata faida ile ambayo mimi naitaka ya kuja kuweka hela kwako? Kwa hiyo anakupa ile miezi miwili kama sehemu ya kukupima. Wameenda kuweka mwaka mmoja GSM, wanataka kuangalia ile value ambayo wanataka kuipata ligi kuu wataipata. Baada ya hapo tunaweza tukashuhudia GSM anaweka bilioni 10 kwenye ligi yetu kwa muda wa miaka mitatu, miaka minne mpaka miaka mitano.
Mdhamini wa ligi kuu NBC pamoja na Azam kuwetea hela nyingi sana katika ligi kuu. Tumeona mechi sita lakini marungu mengi sana, kadi nyekundu, makocha na viongozi wengine kufungiwa na shirikisho. GSM anaongeza tena fedha. Tunaamini kwa tunaweza tukaipata ligi bora pasipokuwa na makando makando.
Sasa hapo ndio unakwenda kupata ligi ambayo itakuwa na timu zote zinazokwenda kucheza kwa ajili ya kupata point 3. Kwa sababu kila timu ina, kwa sababu ukumbuke kwa ligi yetu kila timu inapata sawa kutoka kwa mdhamini. Achilia mbali zile level za nani amemaliza ligi akiwa bingwa na zile nafasi. Pesa ambazo zinatoka kwa mdhamini mkuu zinaenda sawa kwa kila timu. Maana yake ni kwamba hiki kinakwenda kwa kinachotoka GSM nacho kinakwenda kugawanywa vivyo hivyo kwenda kwa timu. Kwa kwangu nasema kwamba tunakwenda kuwa na ligi bora, ligi ambayo inatunisha misuli ya kila timu kujiamini, ina pesa yake yenyewe, haimtegemei mtu mwingine. Zingine zitakuwa ni tamaa tu za mtu mmoja mmoja, lakini sio kwa sababu timu ina uhitaji ama ina njaa. Hapana. Hivyo vingine vinatokea hata kwa wenzetu, zinatokea. Tumeshashuhudia kesi kadhaa za watu wakihusishwa na rushwa, ni kwamba hawana hela, wanazo, lakini kwenye watu wengi kuna watu wachache tu kwa makusudi yao wanaweza wakaamua kuwakwamisha ama kuleta doa ama dosari. Kwa hiyo sasa hivi ile mikanganyiko yote au mizengo itakuwa inatokea kwenye ligi yetu sio kwa sababu timu zina njaa na uhitaji, ni kwa sababu ya nongwa ama za, ya sijui nitumie neno gani ili nieleweke, lakini ni watu tu wachache watakuwa wameamua kuweka doa na kuitia ligi yetu doa.
Tunaona vilabu vinapewa pesa sana, lakini kelele nyingi ni kwa waamuzi ambao wanachezesha mpira wetu. Hatuoni zile fedha, tunasikia waamuzi wanaishi maisha magumu, fedha hazitoki kwa wakati, na ndio maana wanafikia hatua ya kutuharibia ama kufanya makosa mengi ndani ya mchezo. Kwako unaona bado kunahitaji wadhamini wa kudhamini tu marefali katika ligi yetu?
Tukifika huko itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu sasa hivi marefari wanaingia kama sehemu ya uendeshaji wa ligi kwa TFF. Kwa kile kiasi ambacho kinaingia TFF kama sehemu ya uendeshaji wa ligi ndicho ambacho pia kinagawanywa kwa ajili ya marefari. Kwa hiyo TFF imekwenda kukutana na yenyewe na changamoto kadhaa. Ni shirikisho ambalo kadiri siku zinazidi kwenda tunaona inapata labda udhamini, lakini nikwambie tu kweli kusimamia vilabu 16 kwa wakati 18 ni kitu kigumu sana. Ni shirikisho ambalo limeajiri watu, lina uwanda mpana, ina wanachama zaidi ya 30 kwenye mikoa. Ni unaweza kuona hizo pesa ambazo wanazipata na wao katika makaratasi unaweza kusema ni pesa nyingi, lakini ukianza kuzigawanyisha unaweza kujikuta hata mwamuzi ambaye ni haki yake kupata pesa kadi anapomaliza mchezo anacheleweshea. Na kama binadamu kuna wakati mwingine kweli unajikuta mwamuzi ameingia kwenye hili kwa sababu tu ya hizo. Kwa kwenye hili mimi naamini kwamba ikitokea siku waamuzi wamefikia hatua ya kupata mdhamini ambaye anajitegemea kwa ajili ya waamuzi wetu, tukawa tumepiga bao, tukawa tumefika mbali, na kama nchi tunahitaji kujipongeza kwa ajili ya hilo.
Komenti yako kuhusiana na swala la waamuzi kuchezesha, makosa yamekuwa mengi sana. Mara nyingi tunaangalia ni michezo ya Simba na Yanga ama Yanga na nani ama Yanga na ama Simba na nani. Lakini hata ukienda kuangalia mechi ya Kagera na Mbeya City unaona mwamuzi anafanya makosa yale yale ambayo kafanya katika mechi ya Kagera ama katika mechi ya Yanga. Nataka kufahamu waamuzi wetu ni sehemu gani ambao unahisi wanakwama kwenye kutoa kuzisimamia zile sheria 17 za soka.
Hakuna sehemu ambayo wanakwama kwa sababu nao wanasoma sheria zile zile wanazosoma waamuzi wa wenzetu. Kinachotokea tu labda ni aidha kwa makusudi. Kwa sababu kama sheria, maana yake mtu anapopewa nafasi ya kuchezesha mechi ya ligi kuu amegraduate, watu wamempima, wamejiridhisha kwamba huyu ana uwezo. Wakati mwingine hata sisi makazini kuna muda unaweza kukosea, unajua kabisa hapa nakosea, naenda tofauti na matakwa ya ofisi yangu ama na taasisi yangu. Kwa hata wao kuna muda wanafanya vitu sio kwa sababu hawajui. Yaani mtu anafanya ajua kabisa hapa nimekosea, aidha kibinadamu, kwa makusudi, kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini hata wao wanasoma sheria zile zile 17 za soka ndizo ambazo wanasoma waamuzi wa wenzetu, lakini inatokea sasa ile ubinadamu umekwenda mbali zaidi sasa kwa waamuzi wetu. Na ndio maana unaweza kuona nchi kama Afrika Kusini ama Misri wamefikia hatua kuna mechi ambazo wanachukua waamuzi kutoka nje. Na si mbaya, ni kutaka tu kuwaonyesha waamuzi wao kwamba kuna makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya ya kujirudia, wanahitaji kujifunza kutoka kwa wenzao. Kwa hata sisi sio mbaya, ikitokea kuna muda kwamba tunaona kuna mechi ambazo tunaweza tukachukua kama somo tu kwa waamuzi wetu. Hatuna waamuzi wabaya, lakini tuna waamuzi ambao wanahitaji kukumbushwa kwamba wao ni watu ambao wameshikilia dakika 90. Na sasa hivi ukizungumzia mchezo wa soka ni moja kati ya michezo mikubwa na pendwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Achilia mbali dunia ambayo kwa sasa ukiamka asubuhi ni mpira, ukiamka jioni ni mpira, na miongoni mwa stori kubwa kwa sasa hivi kwenye social media nazungumzwa ni mpira.
Jana wana mida kama ya saa 6 fulani nilipita kwenye peji yako nikaona umeposti hukumu ya Bernard Morrison kwamba tayari ameshinda hukumu yake. Hii kesi ni kama season ya Kikorea, tumeenda kwa muda mrefu sana lakini hatimaye tumemaliza. Yanga walichokuwa wanakidai kilikuwa kiko sahihi ama Bernard Yanga au walitaka tu kuleta wanasema kufumba fumba mambo ili kuleta utulivu kwa wanachama wao?
Yanga walikuwa kwa sahihi. Kilichotokea kwa mkataba wa Yanga na Morrison ni kwamba ni mkataba ambao ulikuwa na mapungufu na ni mkataba ambao ulikwenda TFF kwa ajili ya kuweza kusajiliwa ukiwa muda umeenda. Kwa kilichotokea ni kwamba Yanga walikuwa sahihi kwa sababu walikuwa wanajaribu kuona kama wanaweza kupata haki yao. Na Morrison alikuwa sahihi pia kwa sababu alikuwa anataka peace. Peace ya kwamba mimi sitaki tena kuwatumikia. Kwa Yanga kwa sababu walikuwa na hakika na kile ambacho walikifanya, sio kwamba mkataba na Morrison Yanga hawakuwa nao, walikuwa nao, na ndio maana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ulisema ni mkataba ambao ulikuwa na mapungufu ambayo hayawapi Yanga uhalali wa kumchukua Bernard kama mchezaji wao. Ni mapungufu ambayo kwenye sheria hayawezi kukutambua pia kama mtu ambaye una uhalali wa kufanya jambo. Kwa hiyo kilichotokea jana, Yanga wamepata alichostahili, Bernard amepata alichostahili. Hata kama ingetokea Yanga wameshinda ile kesi, kasi ambacho wangeuliza mchezaji anataka kucheza wapi? Simba ama Yanga? Anataka kucheza ya Simba. Siku zote Bernard ameonyesha ni mchezaji ambaye ana mapenzi na Simba kwa sasa hivi. Kwa kama ingetokea Bernard ameshinda au ameshindwa, Yanga labda wangerudishiwa pesa zao tu ambazo Bernard alirudisha wakati ule ule baada ya ule mkataba kukataliwa, akarudisha dola 30,000. Kwa hiyo mimi niseme hata sisi kwenye maisha yetu ya kawaida kuna wakati tunajaribu kushindana na watu. Ukishindwa unatulia, maisha yanaendelea. Aliyeshindwa sio kwamba ni mjinga. Ukishindwa katika kutafuta haki yako, maana yake ulikuwa unajaribu kuona kama unaweza ukaipata haki yako. Huwezi kwenda kuiambia mahakama kwa kitu ambacho haujakifanya ama hauamini kabisa kama umekifanya, sababu ile inaweza kukugeukia wewe. Kwa hiyo hata kasi umeona madai ya msingi Yanga yalikuwepo, lakini madai ambayo yameenda mwisho siku Morrison anaonekana alikuwa kwenye haki zaidi.
Vilabu vyetu vimekuwa na matatizo haya mara kwa mara. Tumeona wanasema mchezaji ana miaka 2, wanatangazia wanachama na mashabiki zao kwa mchezaji ana miezi 6, mara mchezaji anafanya hiki, mchezaji uongozi anafanya hivi. Ni kama tuzisimamie zile kanuni na sheria zetu za kimkataba. Unaweza kusikia mchezaji kacheza mechi 2 kaondoka, mara anadai, mara hivi. Wapi wanapokwama hivi vilabu vya Tanzania?
Hakuna wanapokwama, na hata ukiangalia sasa hivi at least hivyo vitu vimeanza kupungua, na ni kwa sababu tulikuwa tuna viongozi ambao walikuwa hawajui thamani ya mpira. Tulikuwa tuna viongozi ambao walikuwa hawajui nini maana ya kazi, kwa sababu mchezaji ni mtu ambaye yuko kazini kama ilivyokuwa kwangu. Mimi napewa mkataba wa miaka 2 au 3, nikisainishwa maana yake na kwamba najua natumikia mkataba huu, ukimalizika niite tena mezani, kuna masilahi yangu yataongezeka ama ya kuna haya yatapungua, ili mradi tu tuweze kwenda hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulikuwa tuna upungufu wa viongozi ambao walikuwa wanajua hasa nini ambacho wanakifanya. Hivi sasa umeweza ukaona TFF wamejitahidi kuendesha nanili courses kwa ajili ya sports management, ni kozi ambazo zimewakumbusha Ya viongozi ni nini, ni kozi ambazo zimewakumbusha viongozi nini anatakiwa kufanya kwa ajili ya mpira wetu. Kwa kozi kama hizi zimekuja kutuongezea kitu, lakini vile vile zile sifa ambazo zimeendelea kuwekwa na vilabu na TFF wenyewe kwamba ili wewe ugombee kuwa rais lazima uwe na sifa hii, lazima uwe na level hii. Mtu mwenye sifa hiyo anaweza kawaangusha, lakini sio katika kategori ambayo inaweza kaonyesha kwamba huyu mtu alikuwa hajui anachokifanya. Huko tumeshatoka, na ndio maana unaweza kuona kadiri siku zinazidi kwenda, kadiri chaguzi zinazidi kufanyika na kuwapata watu ambao wana sifa hizo, hizi kesi zimekuwa zinaendelea kupungua. Tulikuwa tuna kesi hizo huko nyuma, lakini sio sasa hivi.
Sawa. Nyinyi ni wachambuzi ambao tunawafuatilia kila siku kupitia social network zenu. Nataka tufahamu mnajisikiaje kuona baadhi ya viongozi wa vilabu wanakutoeni, wanasema labda wanakutoleeni shombo kwa kile ambacho mnakiwasilisha kutoka kwa wanasema walaji wenu. Maana yake nyinyi mnapika alafu mnatupa sisi walaji tunakula. Mkiona viongozi ambao wa vilabu tena wanakutoleeni wanasema uvivu kama mlichokifanya akikuwa sawa, inakukateni kiasi gani?
Tuko kazini, sisi ni kama wanasiasa au sijui nitumie neno, sijui kama kutumia neno zuri kama mwanasiasa inaweza ikawa ni nzuri, lakini sisi tunafanya kazi kwa ajili ya jamii. Unapofanya kazi kwa ajili ya jamii, maana yake unafanya kazi kwa ajili ya kuwatumikia watu wengi, na unapokuwa unawatumia watu wengi, sio kila mmoja atakuwa anafurahishwa na kile unachokifanya. Wapo ambao utakuwa upande wako na wapo ambao hawatakuwa upande wako. Kila mtu anapenda kusikia akiwa anasemwa vizuri, hata ikiwa ni mimi nikimsikia labda mtu ananisema vibaya, hata kama ni sahihi kwamba nilikosea na yeye ananisema. Binadamu tumeumbwa kuwa wabinafsi. Umenielewa eh? Binadamu tumeumbwa kuwa wabinafsi. Kwa hiyo hata ikitokea kwangu labda lazima nitareact kwamba wewe kwa nini unasema, lakini alikuwa sahihi kwamba Priska, labda katika utangazaji wako kuna vitu huendi sawa, lakini ningependa atakaponiambia aniambie katika lugha nzuri kwamba wewe ni mtu mzuri, ni mtangazaji mzuri, lakini acha hiki, punguza hii, labda punguza hiki. Unajua eh? Yani kila mtu anapenda aone amepewa nafasi ile ambayo yeye anatamani kuipata. Kwa hiyo sisi tumezoea, ni kawaida kwenye changamoto zetu, hata kwenye hizi training tunazoenda wanatukumbusha majukumu yetu sisi kama wanahabari. Lazima ukutane na challenge za aina hii, ni lazima ujiandae kwa chochote kitakachotokea, lakini kama unatimiza majukumu yako haiwezi kukuumiza kichwa, kwa sababu wewe ulikuwa umesimamia haki na ulikuwa unafanya kile ambacho unakijua na ulikuwa unafikisha taarifa kwa wale watu ambao ni wateja wako ama walaji wako ambao ni wasikilizaji.